Maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi EACC mapema hii leo walifika mjini Kisumu kuwatia nguvuni maafisa wanne wakuu katika serikali ya kaunti ya Kisumu wakihusishwa na ufujaji wa shilingi milioni 17.4. Mhariri wetu wa eneo la Nyanza Frank Otieno amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na sasa anatupasha yaliyojiri mapema hii leo.
Shoka la tume ya kupambana na ufisadi nchini lilianguka jijini Kisumu, madhumuni yakiwa ni kuwakamata maafisa wanane wa bodi ya huduma kwa kaunti hiyo, Assembly Service Board, wanaotuhumiwa kufuja shilingi milioni 17.4. Wa kwanza kukamatwa asubuhi ni aliyekuwa spika Ann Adul, aliyekamatwa nyumbani kwake na kupelekwa hadi kituo cha polisi cha Railways pembezoni mwa ziwa Victoria. Edwin Anayo, kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti hiyo, pia alikuwa mwanachama wa bodi hiyo na hivyo alikamatwa. Watatu kujiunga nao alikuwa Nelko Sagwe, karani wa bunge hilo. Sagwe alijiwasilisha kwa polisi baada ya kupokea taarifa kwamba wenzake walitiwa nguvuni na kwamba alikuwa akisakwa. Aliyewapa wakati mgumu maafisa wa EACC ni Samuel Ong'ow, ambaye chama cha ODM kilimvua madaraka ya kuwa kiongozi wa wengi bungeni humo kwa utovu wa nidhamu. Ong'ow aliyeendewa na maafisa hao nyumbani kwake huko Awasi anadaiwa kwamba aliwachochea wahuni fulani walioripotiwa kuwavamia maafisa hao na kuwajeruhi maafisa wawili kati yao. Maafisa hao waliandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Awasi. Ong'ow hatimaye alitafuta mbinu ya kujificha katika majengo ya bunge la kaunti. Hata hivyo, maji yalipozidi unga, alijitokeza na kukamatwa na kisha kujiunga na wenzake katika kituo cha polisi cha Railways.
I'm Edwin Waudo.
Kaimu mkurugenzi wa tume ya EACC Magharibi ya Kenya, Edwin Waudo, alisema kwamba jumla ya watu wanane wamenaswa kwenye bodi hiyo wakituhumiwa makosa kutatiza utoaji wa zabuni kwa kampuni ya Factor Connect kwa nia ya kulipora bunge la kaunti hiyo.
They conspired to defraud the Kisumu County government of 17.4 million for 3 international trips to Israel, Singapore, and China. We are also charging them with willful failure to comply with the law relating to procurement. This is contrary to Section 45, subsection 2B, as read with Section 48 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act.
Wakurugenzi wa kampuni ya Factor Connect Samuel Odera na Miriam Omondi walitiwa nguvuni hivi leo huko Mombasa na watafikishwa mahakamani hapa kijijini Kisumu hapo kesho kwa ajili ya kusomewa mashtaka dhidi yao. Wanne waliokamatwa hapa Kisumu waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000, shilingi pesa taslimu kila mmoja. Frank Otieno, KTN Leo, Kisumu.